Kwenye story iliyopita nilikueleza kuhusiana na mapokezi makubwa ambayo Diamond ameyapata huko GUINEA CONAKRY. Sasa kama hiyo haitoshi, Diamond vile vile alipata nafasi ya kukutana na First Lady ama mke wa rais wa huko GUINEA CONAKRY. Na hapa imepostiwa picha kwenye peji yake ambayo inatoa updates zake, na wameweka hii picha and then Diamond akaja akacomment hapa kwa kusema tu, huyo ni First Lady ama mke wa rais wa GUINEA CONAKRY, usichukulie selfie tu, akaongeza na emoji za kucheka hapa. Lakini vile vile akapata replies hapa ama watu ambao wameweza kumjibu hii comment yake Diamond. Kwa mfano kuna huyu ameandika, mzee, ile show ya Marekani ulioalikwa si ndio chance ya kuwa namba 1 au namba 2 Afrika? Maana najua unavyohaswa hapa Amerika na ulivyo na sifa, siku hizo lazima wakae. Unaona mwingine hapa akamwandikia, baba lao nimeelewa sana, sema angalia tu chonde chonde, manake huyo mama anaonekana bado kijana. Unaona huyu mwingine anatania tu, unajua tena mambo ya Diamond. Mashabiki na watu wengine wengi wamekuwa wakimuona kama ni mtu wa wanawake sana. Mwingine akaandika, nilikuwa nashangaa nani huyu ana comment, kumbe mwenyewe unaitwa. Akatukana kidogo hapa, lakini ni tusi tu la kumsifia Diamond. Mwingine akaandika, mzee ya CV yako anaijua kweli? Unaona yale yale ya kwamba kuona kwamba Diamond amekuwa amepiga picha na mke wa rais, wengi wanamuuliza kwamba huyu mwanamke ama First Lady huyu anaijua kweli CV ya Diamond? Unajua yale yale masuala ya wanawake na vitu vingine kama hivyo. Lakini shabiki mwingine akamwandikia kwamba brother Simba, tukae humo, unaona sema nimekuelewa, bonge moja la picha na heshima kubwa sana, tunakusubiri tu urudi Bongo. Mwingine akaandika, sasa hayo ndo mambo gani Diamond? Huyo mama naye alivyojichekesha hapo, mbona kama nina wasiwasi. Mwingine akamwandikia, wakati wanakuombea ufeli, sisi tunatuma maombi dunia uitawale, wataweza? Unaona Mwingine akamwandikia, noma kweli Simba, uliua sana, na kwa hii love ambayo anakuonesha bila shaka umewashika sana huko Guinea. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba Diamond ameweza kupata heshima kubwa sana huko Guinea, kwa sababu angalia tu viongozi wa serikali kuacha kazi zao wakaja kukutana na wewe na kuchukua ile attention, yani mpaka serikali itambue kwamba kuna ugeni wa msanii fulani, basi elewa kwamba huko kwao wanamuelewa sana, au vipi? So hongera kwa Diamond kwa kuendelea kufanya vizuri, na naamini heshima kama hii inamuongezea misuli zaidi ya kuendelea kupata heshima kubwa katika nchi zingine za Afrika. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.